Niaje wasee, ni video ingine leo tutakuwa tunachambua Oppo A74. Tuambie na hii mtambo iko na nini na nini haina, ujue ukweli kuihusu. So kaa chini, tu relax, tuambiane ukweli. So hii phone Oppo A74, hii phone iliingia kwa market 2021 April, na saa hii ndio time fiti ya kuibuy because saa hii ndio iko kwa market vizuri na saa hii ndio ka price kameanza kushuka chini kidogo. Ni phone fiti, ni budget phone, si zile phone expert, lakini iko na vitu poa juu yake. So kwa box yake kuna simu yenyewe, kuna charger 33 watts charger. Juu 2021 ukipata charger kwa box, we shukuru mwenye kukuuzia ama shukuru manufacturer because simu mingi hazina charger. Uko na earphones, hiyo pia ni kitu ingine tuliachaga kuona kwa box, Oppo bado anatuwekea, so big up. Unapata silicone case pia kwa box. In addition, unapata screen protector imeshawekwa kwa phone yenyewe. So ukipata hii phone ukitoa kwa box uko sorted, unasonga, hakuna kitu mpya unahitaji kununua. Unaweza nunua kama unadai, but kama hutaki unaweza songa na hii phone vile iko. Na hii kitu moja inanibamba sana na Oppo, so big up to them. In terms of specs zenye wanasema iko na Snapdragon 662, urefu wake ni 6.3 inches, 3 inches kwa upana, 8 millimeters kwa unono, so si nono sana. Mbele kuna screen 6.4 inches ya screen na kakamera kadogo hapo on the left. Screen yenyewe inafika 800 nits brightness, so ni screen bright vizuri, haitakusumbua kuona kwa mwangaza. Nyuma wako na kamera tatu, wanasema moja ni 48 megapixel, ingine ni 2 megapixel ya macro, ingine ni 2 megapixel ya depth sensor. Mbele tuko na kamera moja na ni 16 megapixel camera. In terms of storage kuna ya 128 GB na 6 GB RAM, 120 GB na 4 GB RAM, 128 GB na 8 GB RAM. Na zote ziko na option ya kuongeza memory card. So kama hiyo 128 GB ni kidogo kwako, unaweza suka memory card ndani usonge nayo. Software tuko na Android 11 na ColorOS version 11.1. Battery ni 5000 milliamperes battery. Tukiingililia design ya hii mtambo inakaa fiti, ukiangalia hivi haikai cheap. Hata msee akiona sio zile device msee atakuona nayo juu tu hii ni kitu cheap. Haikai bei yake. In fact inakaa zile ma flagship. Na hiyo ni kitu poa sana. Lakini ujue nyuma ni ile glass glossy. So ukishikashika itakuwa inabaki na ma fingerprint. Kama hiyo ni kitu inakubo ama ikubambi, we dunga hiyo case inakuja nayo ama buy ingine venye unajisikia. Na kama uko sawa na hizo ma fingerprints unaweza endelea nayo hivyo hivyo, ushindange ukipanguza. Colors zinakuja na mbili, kuna ya black inajiita Prism Black na kuna Midnight Blue kama hii nimeshika hapa. Na zote mbili ziko na the same problem, fingerprints, lakini zinakaa fiti. Hiyo ni kitu moja nitakushow. Kitu haina ni IP rating, so tujaambiwa kama unaweza ingia nayo kwa maji. So wewe kama unataka kujaribu, wewe jaribu afu tushow. Lakini mimi sijajaribu because hawajasema hiyo story na wao wenyewe pia hawajajaribu. So story na maji, hii device cheza chini. Pande ya mbele like nimekushow kuna hiyo 6.4 inches screen na ka kamera. Pande ya nyuma kuna hizo kamera tatu na ka flash, alafu hapo chini Oppo wameamua kujibandika jina yao. Usisahau simu ni yao. Juu hakuna kitu. On the left kuna power button ya kuwasha na kuzima. Chini kuna speaker moja, kuna charging port, USB-C na ka headphone jack. So kumbuke pia hapo wametusuka. Kama kuna zile ma headphones zako bado za waya, unaweza weka hapa na usikize. Left hapa ndio tuko na volume up, volume down na place ya SIM card. So inaingia SIM card mbili na memory card. Tukiongelelea sasa screen yake, screen yake ni 1080p na ni AMOLED screen. AMOLED screen make vitu una watch zikae fiti because black zake waga deep black. So ile contrast wakati una watch vitu ni fiti. So kwa hii device ukiwa una watch ma movie, hata kuitumia tu kawaida inakaa poa. Kitu noma tu ni refresh rate, wali stick to 60. Siku hizi watu wengi wamezoea 90 ama 120, lakini kwa hii bei hapo ni kitu tunaweza elewa. Ukisema ni kuitumia nje inafika 800 nits brightness. Unaona venye simu ukijaribu kuitumia kwa jua hiyo itakusumbua, uko sawa. Software inakaa na Android version 11 na ColorOS version 11.1. So ColorOS ndio ile skin Oppo wanaongezaga juu ya Android. Like unakumbuka hiyo video nyingine nikiwa show about MIUI wanaekelea juu ya Android ndio ikae yao. Sasa ColorOS ndio ile Oppo wao huweka juu ya Android.
Na ColorOS haina story mingi, haina ma bloatware, ma advert na vitu kaa hizo. In fact inakaa na ma additional zenye zinakufaa. Ile kitu unaweza sema tu ni bloatware ni inakaa na apps zishakuwa installed which unaweza toa kama unataka. So hapo sioni kama ni big deal. In terms of settings zenye nakuja nazo, first of all kitu moja hiyo ni bamba na simu za Oppo, hiyo agana e font inajiita Oppo Sans. Najua ni kitu kidogo but hiyo font hiyo ni bamba na ni font wanakuwa wameisuka fiti. Hata unapataga sometime mimi flash kwa simu zangu hizo zingine because inakaa poa. So hiyo ni kitu tu moja, ni kitu ndogo lakini unaona venye wamesuka hii device yao. Ukiangalia pia pande ya dark mode, simu mingi tuko na dark mode na light mode, hauna option nyingine. Lakini kwa Oppo uko na light mode na uko na dark mode. Ukifika kwa dark mode kuna settings zingine za dark mode, kuna enhanced, kuna medium na kuna gentle. Kitu namaanisha ni ile gentle ni ile dark mode uka grey. Then ukienda hapo kwa medium ni kale ka grey dark, si black sana. Alafu sasa ukienda enhanced iko black kabisa. So unajua hapo hiyo ni dark mode, kila mzee ako na yake. Kuna wase wapendi simu black kabisa. Kuna watu wanapenda ile nini grey kidogo, kuna watu. So hii imeangalia kila mtu. So kila mtu ako na ile anataka. Kuongezea pia unaweza force apps zingine zile hazina dark mode, unaweza ziforce kutumia dark mode. Iko na hiyo option pia. Iko na pia privacy manager, iko na expanded memory. Hii ni ile hii RAM, kama umebuy ya 4GB RAM na unasikia RAM inafika pahali umefungua vitu mingi RAM inaisha, inaweza chukua part ya storage ile 128 GB kama hujaitumia yote, inaweza chukua part itumie kama RAM. Hii ni kitu fiti sana. Na kama ni msee unacheza game ama umefungua maapps mingi ama wewe ni msee kurun mavitu kibao kwa simu yako, hii ni kitu inaweza kuokolea na ni setting fiti sana. Hata masimu zingine kama Samsung na nini naona wanataka kuleta, wajaweka bado, lakini naona wengine wanaleta. So kwa Oppo kukuwa nayo saa hii ni kitu fiti. Tukiongelelea performance yake generally ya hii device, like nimesema inatumia Snapdragon 662. Tunajua si Snapdragon kuna kuwaga na 600 series, 700 series, 800 series. 800 series ndio ile ya mabazu, zile ma flagship. 700 series ndio ile medium, as in mid range, zile CXP, C chip ziko hapa katikati. Sasa hapa kwa 600 series ndio zile za chini, ile wanaita low tier, lakini si ati ni mbaya sana, bado ni Snapdragon. Kwa price yake ina behave kama price yake, so haitakusumbua kama unafanya vitu kawaida, ku call, Instagram, Facebook, hizo ma social media tu, hautakuwa na issue. Lakini kama wewe ni mse gaming, hapo nayo utaanza kufeel simu yako ina lag ama inakuwa moto na vitu kaa hizo. Lakini bado hata ukisema ni kugame, nilijaribu kama PUBG ama Asphalt 9 na hizi ni game zilirun, yes, sio smooth kabisa, lakini pia hazikukataa. So simu yenyewe pia kama unataka unaweza game nayo, lakini usi expect ati ita game vizuri kabisa. Alafu kuna ile setting pia kwa ColorOS wameongezea inajiita gaming mode. So hii gaming mode uki turn on ni kama inapiga turbo hii device, so ni kama inaiongeza ka performance boost kidogo, lakini si that much, haita change vitu mingi. Ni ka performance kidogo tu ita change, but si much. Ikiwa on na off sikuona difference bigi, but iko pale. Kama unajua lot kuhusu, unaweza ongea pale kwa comment, unaweza chanua wase kuhusu hiyo gaming mode. But otherwise mimi mwenyewe sikuona difference big between gaming mode on na gaming mode off. Otherwise in terms of vitu tu general ni ile tu sasa ukifungua maps kibao, maybe FB pale, Instagram pale, TikTok, umejaza nini kwa RAM, ndio utaanza kuona inalemewa. Na ikifika hiyo time kitu unaweza do, toa tu zile utaki, simu yako itaperform vizuri. Alafu bado nilikushow kuna ile enhanced memory, unaweza turn on hiyo option ndio iweke vitu mob kwa RAM, so isikusumbue haraka. But generally kama wewe ni msee kucall, kama wewe ni msee kutumia tu simu yako kawaida, zile vitu kawaida za simu, si vitu big deal, hii simu haitakusumbua. Performance iko sawa. Kuunlock hii simu uko na option ya fingerprint reader, password na face unlock. Fingerprint reader yake ni fiti, iko kwa screen, lakini shida ni iko low kidogo, iko hapo chini, so kushika simu kuna venye inabidi umepeleka mkono chini sana ndio uifikie. Kwa mtu ako na mkono ndogo unaweza pata umedundisha simu ukienda kujaribu kuunlock, so itabaki umeshikilia na mikono mbili ndio unlock. So sijui kwa nini waliipeleka chini sana, cause kawaida inakuwaga hapa katikati pali kidole yako ina rest, but wameipeleka huku down. Si big deal, but nili notice lazima utahave kuzoea ndio umanage kuunlock simu yako haraka. Alafu pia fingerprint yenyewe si fast, between kuwekelea kidole, system yenyewe kunotice kidole yako na kuunlock, kuna kama ka second kenye uta notice pale. Si mbaya sana, Si ati ni kitu itakuboa ama nini, lakini kama umezoea simu zingine zile ziko fast, uta notice kuna kalag kidogo. So si ati ni simu ina hang, but ni fingerprint yenyewe ndio si fast sana. Face unlock naye hapa mimi nitakwambia tu ukweli, hii kitu usiwahi tumia. Kwa simu kama hizi face unlock wachana nayo. Inakuwaga tu ni kama story because sio secure sana. Msee anaweza tumia hata picha yako na ata unlock simu yako. So tumia fingerprint ama utumie password. Hiyo mambo ya face unlock lengana nayo. Kamera iko na kamera tatu hapa nyuma. Kuna 48 megapixel camera, 2 megapixel macro na 2 megapixel depth. Mi first of all tu nitakwambia ukweli, ninge prefer waeke hiyo 48 megapixel na waeke kitu safi na watoe hizo kamera zingine mbili, ama waeke 48 na waeke ingine wide camera. Hizo kamera mbili hizo macro na depth sensor hazifanyi kazi mob. Na hata macro camera kuna watu wengine watanunua hii simu na hata haitumia. So I would have preferred kama wangeweka kitu inatumika sana, but hizo ndo ziko. So hiyo 48 megapixel main camera si kabaya, kanatoa picha fiti. In fact HDR yake nilishangaa, niliona iko poa. So ukipiga mapicha mchana kwa light fiti, hapo utapata picha fiti. Kama unatafuta picha za kupost pale FB, pale Instagram, kwa social media, uko na picha fine kutoka kwa hii simu. Hii utakuwa na noma. In addition, kama unapenda zile picha ziko na color more, contrast fiti, unaweza turn on AI mode. Hiyo na nimeona ina boost ma colors, inafanya colors zinakuwa more. Though kuna watu wapendi, so kama hutaki unaweza zima. Selfie nayo pia, selfie ni safi. Though kama unapiga selfie, make sure nyuma yako hakuna light, cause kama kuna bright light nyuma yako inaharibu hiyo picha, haitoki fiti. But generally kama unapiga tu ma selfie za kawaida iko poa. Na ukumbuke ni Oppo, turn off beauty mode, otherwise utatoka unakaa kama plastic. So kumbuka ukitumia hii simu, turn off your beauty mode, isikutolee picha zenye utashangaa. But generally photos zinatoka hapa ni photos unaweza tumia na hazitakuangusha. Kitu itakuangusha kwa hii simu ni ukijaribu video. Video ya hii simu kidogo tricky. Nyuma video inafika 1080p, hiyo sio shida. Shida ni haina any kind of stabilization. So ukitingika kidogo video inatingika ni kama dunia inaisha. So ukitaka kucheck videos hii phone, unless uko na ile gimbal ama uko na tripod na uko stable kabisa. Otherwise kwa hii simu unaweza kuambia story ya video lenga tu. Haiko fiti, lakini unaweza jaribu. Kuna watu pia our mind, kuna watu wa minding video pia inatingika tingika. So now that umejua venye hii phone iko, venye ina perform, kamera yake na nini, kitu moja yenye bado hujajua, battery yake. Naweza kuambia hii simu ni simu hauta regret ikifika time ya battery. Battery yake iko fiti. Iko na 5000 milliamperes battery. Hii ni battery kama wewe ni msee tu kutumia simu kawaida, hauna story mingi kwa simu, kugame na nini, inaweza kupeleka siku moja na nusu ama hata siku mbili. But ule msee ana game, msee mwenye ako ever on the phone nini nini, hapo uko sure unaweza toka nayo asubuhi urudi nayo jioni kama haijazima. Na in case we sasa ni ule mambo mbaya, we ni ule wa kumaliza moto haraka na ile ati una push simu yako mbaya sana, maybe ikupeleke mbaya kitu kama saa 9 na uko na 33 watts fast charger. So ile ukidunga pale in 27 minutes mimi ilinitoa from 0 to 50%. So ukisha kurudisha 50% in 30 minutes, what more do you expect? So hapa kwa battery hapa hatuwezi complain. Hapa kama ukipata msee ana complain about hii battery, mimi sijui anataka nini ingine, arudi tu kwa kabambe. So nikimalizia, price yake ni 28,000 shillings ama 250,000 US dollars. So kwa hiyo price 28K, ukiconsider zile vitu tumesema hii phone iko nayo ni fiti. As in kwa hiyo price, ukicompare na vitu za hiyo price ni phone iko fiti. Though at the same price pia ukiongeza do kidogo unaweza pata simu better kuishinda. Lakini tukisema price yake yenyewe iko poa na haita kudisappoint. Kama wewe ni msee umeenda kununua simu, unajua tu umenunua budget phone. So hii it's a good budget phone na haita kudisappoint. Other than hiyo story yake ya video venye haiko poa na video na hawezi game nayo, sioni big deal nayo. Screen yake ni fiti, size ni fiti, ina look expensive. So ni simu I can recommend kwa mtu anataka simu ya hiyo price. Sijui wewe mwenyewe unaweza ipata na ngapi. So kama unajua mashimo pia na unataka kuchanua wasee, comment hapo down, chanua watu kama wanaweza ipata cheap. But mimi zile places nimeangalia iko around 28,000. So basically ni simu fiti, na kama hii video imekubamba, wewe piga hiyo like button. Kama haijakubamba kuna hiyo ingine hapo pia unaweza cheza nayo. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video za hii channel, piga hiyo subscribe button alafu na ka bell icon ndio video zingine zikitoka upate. Na kama pia unajua best yako mwenye video kama hii inaweza mfaa na anataka kuwatch, piga hiyo share, msukumie aone, watu wapate kujua, wapate ukweli. Kama anataka A74 yake, akuwe ameambiwa ukweli, aende kununua kitu Anajua. Na TechNicho hapa takusort na information. So thank you kwa kuwatch, tuonane kwa hiyo video ingine. Cheers.